Bless you?
Neno la Jumapili iliyopita ilikubariki?
Did you experience revival?
Ulipata uvuvio?
Praise the Lord.
Amen.
At home, was there revival?
Kulikuwa na uvuvio nyumbani?
Was there change?
Kulikuwa na mabadiliko?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was blessed.
Nilibarikiwa.
Last week, I really experienced absolute favor.
Kwamba wiki iliyopita alipata kibali.
Praise the Lord.
Amen.
Absolute favor.
Kibali kwa wingi.
And I pray that the same grace extends to each one of us.
Na ninaomba neema hiyo ikafikie kila mmoja wetu.
I want us to just take a minute before the Lord and tell him, we came to hear you, Lord.
Nataka tupate nafasi mbele za Bwana na tumwambie tulikuja kukusikia Bwana.
Speak to us.
Tunenee.
Speak to me.
Ninenee.
I am ready to hear.
Niko tayari kusikia.
Just tell him. It doesn't have any formula.
Mwambie tu.
Just tell the Lord, I came to hear you.
Hakuna mpangilio, hakuna mpangilio wowote.
I came to listen to you.
Mwambie Bwana, nilikuja kukusikiza, nataka ukanihudumie, nataka ukauishe moyo wangu.
I want you to minister to me. I want you to revive my heart. The Lord desires a broken and a contrite heart.
Kwamba Bwana anapenda moyo uliovunjika mbele zake.
The Lord desires a heart that will hunger for him.
Bwana anapenda moyo unaomtamani.
And as we were worshiping the Lord, I would feel his manifold presence in this place.
Na tulipokuwa tunamwabudu Mungu nilisikia uwepo wake kwa wingi mahala hapa.
And I was like, would this grace extend during the word?
Na nilikuwa najiuliza neema hii inaweza kuendelea wakati wa neno.
And I know the Lord is here.
Na ninajua Bwana yuko hapa.
And I know the angels are ministering to us this very moment.
Na ninajua malaika wanatuhudumia saa hii.
So open your heart.
Kwa hivyo fungua moyo wako.
Don't make it a normal Sunday.
Usifanye tu kama Jumapili ya kawaida.
Don't make it a routine Sunday.
Usifanye tu kama Jumapili ile nyingine.
Say, this is the day that the Lord has made.
Sema huyu ndio siku Bwana ametengeneza.
And I know that he is going to minister to me.
Na ujue kwamba atakuhudumia.
And I am opening my heart to receive.
Na ninafungua moyo wangu kupokea.
Lord.
Bwana.
Aye, aye, aye. The King of glory is here. Aye, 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 the King is here. Aye, aye, aye,
The King of glory.
I know he is here for sure.
Aye, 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 aye,
I know that he is in our midst. I have no doubt that his presence is here with us. Aye, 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 aye,
Mwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia mashaka
Lord, we did not come to see man, we came to see you. We did not come to listen to the voice of man. We came to listen to you, Lord. One more time,
Hakika tunajua Bwana huyu hapa.
Lord, we know that your presence is in our midst.
Bwana, tunajua uwepo wako uko kati yetu.
Our hearts are warm to receive your word.
Mioyo yetu ipo tayari kupokea neno lako.
Now, Lord, minister, for your children are ready.
Na sasa Bwana, tuhudumie, kwa sababu watoto wako wako tayari.
And together with my husband,
Na pamoja na mke wangu, tunapohudumu Bwana, sisi ni kama vyombo, tunakuwa wachache
as we minister, Lord, we are just vessels. We decrease that you may increase.
ili ukawe mwingi.
Father, Lord, take this word, divide it a million times,
Baba Mungu, chukua neno hili ukaigawanyishe mara milioni na ukaiachilie kwa watoto wako.
and release it to your children. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. Somebody celebrate the Lord.
Amen. Pigie Yesu makofi.
We can have our seats. The presence of the Lord.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana.
Wow. What a beautiful day it is.
Siku njema kiasi gani siku ya leo.
There is this one special story I know in the Bible.
Kuna habari hii ambayo najua unaweza kuwa unajua.
And I know many times you don't like illustrations from the Bible
Na najua wakati mwingi hupendi kuelekezwa kutoka kwa Biblia
because they are obvious stories
kwa sababu ni habari za kawaida tumezijua.
and they do not have a lot of enthusiasm.
Na wakati mwingi zimetuzoea, hazina uchechemko wa moyo.
But there is this one unique story.
Lakini kuna habari hii ya kipekee,
And Jesus Christ is going through a certain village.
na Yesu anapitia katika mji fulani.
And as he went and entered the village, he met a certain woman.
Na alipokuwa akipita na akaingia ndani, akamkuta mwanamke fulani.
And I think it was not his first time,
Na nadhani haikuwa muda wake wa kwanza kumkutana, kwa sababu mwanamke huyu alimjua.
because this woman knew him. It seems they had an interaction often.
Inamaanisha walikuwa na mahusiano.
It seems Jesus used to visit that home often.
Inamaanisha Yesu alikuwa anapita katika nyumba ile.
And so on this particular occasion, Jesus enters the village and he decides to go and visit that family.
Lakini kwa muda huu Yesu akapita kijiji kile na akaamua kupita kuisalimia ile familia.
And he meets two ladies.
Na akakutana wanawake wawili.
Actually, the Bible says that one of the sisters
Biblia ya kwanza inasema kwamba mmoja wa dada zao alimkaribisha Yesu katika nyumba hiyo.
welcomed Jesus into the home. And as usual, when you get visitors,
Na kama kawaida unapopata wageni
and knowing who Jesus was, this lady understood that she needed to prepare something for Jesus.
na wakijua Yesu ni nani, mama huyu alijua kwamba ilimuhitaji amtayarishie Yesu kitu.
And I also tend to think that Jesus never used to walk alone.
Na ninafikiria kwamba Yesu kwamba hakuenda peke yake.
So I am sure he was in the company of the disciples.
Nina uhakika alikuwa na wengine.
And so they needed to prepare something for them.
Na kwa hivyo wakahitajika kutayarisha kitu kwa ajili yao.
It was no simple job.
Na haikuwa kazi rahisi.
And so Martha started the preparations.
Na kwa hivyo Martha akaanza kutayarisha.
But her sister Mary
Lakini dada yake Maria
decided to run to Jesus.
akaamua kukimbilia Yesu.
And she sat down at the feet of Jesus.
Na akaketi katika miguu pake Yesu.
And she was eager to learn what Jesus was saying.
Na alitamani sana kuelimishwa Yesu alikuwa anasema nini.
And I am sure for Martha to come and complain,
Na niko na uhakika kwamba Maria kuja na kuwa na malalamishi,
Mary must have lingered at the feet of Jesus learning.
Martha kuja kunungunika, Maria lazima alikaa sana katika miguu ya Yesu.
And Martha went to Jesus.
Na Martha akaenda kwa Yesu.
That is why I'm saying for Martha to take such a complaint, it means they were accustomed to one another. They were used to one another.
Inamaanisha walikuwa wana mahusiano ya ndani.
They had a relationship.
Walikuwa na mahusiano ya ndani.
Remember, the brother Lazarus was one of the intimate friends of Jesus.
Kumbuka, ndugu yao Lazaro alikuwa mmoja wa marafiki wa karibu kwa Yesu.
And so Martha goes with a lot of confidence
Na kwa hivyo Martha anaenda kwa ujasiri kwa Yesu,
because she was not in her capacity able to command her sister.
kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuamrisha dada yake, na alikuwa anataka usaidizi kutoka kwa Yesu.
And so she was seeking support from Jesus. And she tells Jesus, "Tell my sister Mary to come and help me work out the logistics of hospitality."
Na akamwambia Yesu, mwambie dada yangu Maria aje anisaidie kufanya kazi hii ya kuhatarishia chakula.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And you know, it is obvious when visitors come to your house, you want to entertain them.
Na unajua ni jambo la kawaida wakati wageni wamefika kwako unataka kuwafurahisha.
So we feel Martha was justified to ask for help from Mary.
Kwa hivyo tuna uhakika kwamba Martha alikuwa na haki ya kuitisha msaada kutoka kwa Maria.
But what surprises me is the response that Jesus gives Martha.
Lakini kinachonistaajabisha ni jibu ambalo Yesu alimpea Martha.
Because Jesus tells Martha, you are worried about so many things.
Maana Yesu anamwambia Martha, unasumbukana na mambo mengi.
But Mary has chosen one special and unique thing.
Lakini Maria amechagua kitu kimoja cha muhimu.
And what she has chosen shall not be taken away from her.
Na alichokichagua hakitaweza kuchukuliwa kutoka kwake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now today we are talking about revival.
Siku ya leo tunaongea kuhusu uvuvio.
Today we are talking about something that requires your time, your resources, your energy.
Siku ya leo tunaongelea kitu ambacho kinahitaji muda wako na mali yako na nguvu zako.
Something that requires some magnitude of spiritual discipline for us to experience.
Kitu kinachohitaji wingi wa tabia nzuri kwako kuweza kukipata.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And we know, like now we are talking about floods, we are talking about businesses, we are talking about everything that is happening in our lives.
Na tunajua kama sasa tunaongea kuhusu mafuriko, tunaongea kuhusu biashara, tunaongea kile chochote kinahusisha maisha yetu.
And so we are justified
Na kwa hivyo tuna haki
to want to concentrate our energy in making our lives better, in buying better clothes, in building better houses, in buying better furniture, in giving our children good education.
ya kutaka kuweka nguvu zetu kufanya maisha yetu mema, kununua manguo mazuri, kujenga manyumba mazuri, kubeba vyombo vizuri, kupea watoto wetu masomo mazuri.
We are justified to want to expand our businesses.
Tuko na haki ya kutaka kupanua biashara zetu.
We are justified to want good things in this life.
Tuko na haki ya kupata vitu vizuri maishani mwetu.
We are justified.
Tuko na haki.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are justified.
Tuna uhakika, tuna haki ya hiyo.
But I was asking myself this question.
Lakini nilikuwa najiuliza siku ya leo,
Why did Matthew chapter 7 say,
kwa nini Mathayo 7 inasema
seek ye the kingdom of God first and its righteousness, and the rest shall be added unto us?
kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na yote yataongezewa kwako?
Why not go look for bread, and when you are full, come seek the kingdom?
Kwa nini hatuambiwi kwamba tuende tutafute vingi na mikate na tutakaposhiba tuje tumtafute Bwana?
So there is a mystery
Kwa hivyo kuna mambo yafiche
in seeking the kingdom first and allowing God to fill in the rest.
ndani ya kutafuta ufalme kwanza, alafu kumkubalia Mungu aweze kujazia.
Not that we will not do business, not that we will not do building of houses, not that we will not pay school fees for our children, but what precedes what?
Sio kwa sababu hatuwezi fanya biashara, sio kwa sababu hatukujenga manyumba, sio kwa sababu hatutalipa school fees ya watoto wetu, lakini ni nini kinaanza kingine? Ni nini kinatangulia kingine?
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Ask someone, what comes first?
Muulize mwenzako, ni nini kinakuja kwanza?
Why I am bringing this story
Kwa nini naleta hii habari?
is because if we want to experience revival,
Ni kwa sababu kama tunataka kupata uvuvio,
if we want to experience true revival,
kama tunatamani uvuvio wa kweli,
we must change our priorities.
lazima tubadilishe mipangilio yetu.
Tell somebody you must change your priorities.
Mwambie mwenzako, lazima ubadilishe mipangilio.
You must change your priorities.
Lazima ubadilishe mipangilio.
Seek ye the kingdom of God first and its righteousness, and all these things shall be added unto you.
Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na mambo haya yote yataongezewa kwako.
It is not the other way round.
Sio kwa hiyo njia nyingine kutoka pande ile kwenda nyuma.
Martha, Martha, you are worried about so many things.
Martha, Martha, umetaabishwa na mambo mengi,
But what Mary desires is what is important.
lakini alichokichagua Maria ndiyo cha maana zaidi.
What we desire today is what is important.
Kile tunahitaji leo ndicho cha maana zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me tell you, brethren, it took me a lot of training
Ngoja niwaambie ndugu zangu, ilinichukua kupata masomo sana
from God Himself for me to trust
kutoka kwa Mungu ili mimi niweze kuamini
that I can seek His kingdom first
kwamba naweza fuata ufalme wake kwanza na anaweza kutimiza mahitaji yangu.
and He is able to satisfy my needs. Oh, it took a lot of lessons. It took a lot for me to trust that He can do it.
Ilinichukua muda, ilinichukua wingi sana wa kungoja kuweza kujua hivyo.
He took me to his school of training.
Alinipeleka katika shule yake ya masomo,
And I am here standing and confessing that I am absolutely sure
na niko hapa kushuhudia kwamba nina uhakika kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo.
that He is able to do it. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So last Sunday, we started looking at the catalyst of revival.
Jumapili iliyopita tulianza na kuangalia vitu vinavyo Zinavyosukuma uvuvio.
Good. You're trying.
Yes.
Keep up.
Asante. Nipigieni makofi.
And we talked about deep repentance.
Na tukaongea kuhusu kutegemea kwa ndani.
And I will not go back.
Na sitaenda nyuma huko.
Number two, we talked about intimacy with God.
Tukaongea kuwa na urafiki wa karibu sana na Mungu.
This is what we exhausted during our first service.
Na hii tuliongelea sana katika ibada ya kwanza.
Because 99% of us were not there, I'll just peruse through.
Kwa sababu wengi wetu hawakuwa pale, nitawapeleka tu kwa haraka.
And we said for you to experience intimacy with God,
Tulisema wewe kuwa na urafiki wa ndani na Yesu na Mungu,
you need a few characteristics.
unahitaji uwe na mfumo fulani wa maisha.
Number one is loving God.
Jambo la kwanza, kumpenda Mungu.
And last Sunday we said, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength.
Tukasema Jumapili iliyopita umpende Mungu na vitu vyako vyote.
And number two, we said, love your neighbor as you love yourself.
Tukasema umpende jirani yako.
1 Peter 4:8.
Petero wa kwanza 4:8.
Love covers a multitude of sin.
Upendo ufunika uovu mwingi.
And I was asking myself, how does love cover a multitude of sin?
Na mimi nikajiuliza, upendo unafunika aje wingi wa dhambi?
If you love your neighbor truly, you can never steal from them.
Ukimpenda jirani yako vizuri, huwezi muibia.
I really don't want to expound on that.
Sihitaji kufungulia hiyo.
When Paul was addressing the Corinthian church,
Paulo alipokuwa anaongelesha kanisa ya Korintho,
in the book of 1 Corinthians chapter number 13,
kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13,
verse 13 emphasizes that faith is of importance, hope is of importance, and love.
13 inasema kwamba imani ni ya muhimu, kwamba tumaini ni ya muhimu na upendo.
But he says above all this is love.
Lakini anasema zaidi ya yote haya ni upendo.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And we were engaging with the first service and we were asking, how many of us truly love God?
Katika ibada ya kwanza tulikuwa tunajiuliza ni wangapi kweli wanaopenda Mungu kweli?
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
How many of us truly, if the Lord searches our hearts,
Ni wangapi wetu wanampenda Mungu kweli anapotafuta mioyoni mwetu?
and the Bible says that God searches the hearts of men.
Na Biblia inasema kwamba Mungu hutafuta moyo wa mtu.
If he went deep in your heart right now, would he find true love for him from you?
Kama ungeliingia ndani ya moyo wako, angelipata upendo wa kweli kwake kutoka kwako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Would he get true love for your neighbor from you?
Angepata upendo wa kweli wa jirani yako kutoka kwako.
Because if there is true love in our midst today,
Kwa sababu kama kuna upendo wa kweli katika huduma siku ya leo, kwa nini tunauana ndugu kwa dada?
why are we killing our brothers and sisters? Why are people sleeping hungry when we have in abundance?
Kwa nini watu wanalala njaa ukiwa na vingi?
Why is there so much jealousy?
Kwa nini kuna chuki mingi?
Why is there so much gossip?
Kwa nini watu wanasengenyana?
Why are we so divided?
Kwa nini watu wametawanyika?
Why are we so selfish?
Kwa nini watu wanajipenda?
Why is it that life revolves around you and what does not concern you is not of interest to you?
Kwa nini maisha yanazunguka kwako na yale sio yako hayakuhusu?
Because we are selfish.
Kwa sababu tunajipenda.
Praise the Lord.
Amen.
Number two, we talked about obedience.
Jambo la pili tukaongea kuhusu kutii.
And when we are talking about obedience, if there is one thing that the Lord hates,
Tunapozungumzia kutii, kama kuna kitu Mungu hapendi
is the sin of rebellion.
ni mbegu la kutotii.
He casted out Saul.
Alimkataa Sauli.
And sometimes I ask, was not God still forgiving people those days? Why did he cast out Saul?
Na mimi nauliza, kwani Mungu wakati hakuwa anasamehe, kwa nini alimkataa Sauli?
And the Bible says, Samuel mourned for Saul for many days.
Na Biblia inasema Biblia inasema kwamba Samueli aliweza kutaabika sana kwa sababu ya Sauli.
Until God himself asked Samuel, until how long will you stop mourning this man?
Mpaka Mungu akamuuliza Samueli, utawacha kumulilia huyu mtu lini?
Seeing that I have rejected him.
Unapojua kwamba mimi nimemkataa.
How many times has God called you to do something and you disobeyed?
Ni mara ngapi Mungu amekuita kufanya kitu na ukakataa?
How many times have you disobeyed those as he has put in authority?
Ni nyakati ngapi ambazo umekataa kutii Mungu alipokuweka katika mamlaka?
When he spoke to you and you heard his voice clearly, did you obey?
Alipokuzungumzia ukasikia sauti yake kwa kweli, ulitii?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Luke 11:28.
Luka 11:28, wanabarikiwa wanaoisikia neno la Mungu na kuitii.
Blessed are those who hear the word of God and obey it. Number 3, we talked about brokenness.
Namba la tatu tunasema kwamba kuvunjika kwa moyo, kwamba lazima ufe kwa ajili yako,
We said you must die to self. This grace is too heavy.
kwamba neema hii ni kuu,
It cannot be carried by a man who is still governed by the flesh and blood.
haiwezi bebwa na mtu ambaye ako ndani ya mwili.
It needs a man who is dead to self.
Inahitaji mtu aliyekufa ndani ya mwili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It needs a man who is ready
Inahitaji mwanadamu ambaye yuko tayari
to say that I am no longer the one that liveth, but Christ lives in me.
kusema mimi siye niishie tena, lakini Kristo anayeishi ndani yangu.
So what is of importance today is not my comfort.
Ni nini cha maana siku ya leo?
It's not my progress.
Sio starehe zangu, sio kuendelea kwangu tu, sio kuendelea kwangu tu,
It's not my moving forward. More than the progress of God himself and his kingdom.
zaidi ya kuendelea kwa ufalme wa Mungu na yeye ndani yako, ambayo hiyo ndio kufa ndani ya mwili wako.
That is dying to self. When a deal of million comes, when a deal of million comes,
Wakati unapata deal ya mamilioni, lakini kwa sababu ya Mungu unasema hapana, it is expensive, kwamba hii ni ngumu, sio rahisi, haitawezi kufanyika na mtu tu ambaye hajakufa kwa mwili.
but because of God, you say no. It's expensive. It is painful. It can only be done by a man who is dead to self. Greed. Greed.
Tamaa, tamaa
Greed is what is bringing our nation down.
ndio inaweka nchi yetu chini,
Because greed brings corruption.
kwa sababu tamaa huleta ufisadi, inaleta kupeana hongo,
Greed brings bribes. What is killing our economy today
kile kinaangusha uchumi wetu.
is because we are being led by men and women who are greedy.
Ni kwa sababu tunaongozwa na wanaume na wanawake ambao wanajipenda na wanatamaa.
Brokenness.
Kuvunjika moyo.
Unless you say, I am no longer the one that lives, unless you surrender fully to God, unless you get to a point and say, I am no longer independent, I cannot do this on my own.
Usiposema kwamba sio mimi niishie tena, usipojipeana kabisa kwa Mungu, usipofika mahali na kusema kwamba sio mimi tu ninajisimamia, sifanyi hili kwa ajili yangu, kwamba maisha yangu sio yangu, kwamba maisha yangu ni ya Mungu, na Mungu fanya kinachokupendeza.
My life is not my own. My life belongs to you, God. Now do what pleases you. Unless you get to the point that Jesus got at the cross, the cup was heavy.
Tusipofika hapo, maana kwamba Yesu alikufa msalabani,
The cup was heavy.
kwamba kikombe kilikuwa kizito, lakini Yesu
But Jesus said, oh God, I plead with you, remove this cup from me.
akasema, Bwana, ninakusihi ondoa kikombe hiki kwangu, lakini Bwana, wacha mapenzi yako yafanyike.
But Lord, let your will be done. That is brokenness.
Huo ndio kuvunjika moyo.
Do you want to know vessels that bad revival?
Unataka kujua vyombo vinavyohitaji kile kinazaa uvuvio ni vyombo ambavyo vimevunjika kwa ajili yake.
The vessels that bad revival are vessels that are dead to self. If you want to see revival in your home, it is not you, but Jesus must reign.
Kama unataka kuona uvuvio kwa nyumba yako, sio wewe unastahili kutawala, ila ni Yesu.
It is not what brings comfort to you.
Sio kile kinaleta starehe kwako,
It is what glorifies the name of the Lord.
ni kile kinatukuza Mungu.
Oh, my friend, it is a soul that hungers and thirsts for God more than it hungers for houses and cars and things of this world.
Rafiki yangu, ni moyo unaotamaa na Mungu kuliko ulivyo na tamaa na vitu vya dunia hii.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, we normally tell God, my heart hungers for you.
Tunamwambianga Mungu kwamba moyo wangu unakutamani,
But our hearts hunger more for material things more than His presence.
lakini ukitazama unakuta moyo wetu unatamani sana vitu vya dunia kuliko yeye.
That is why when you want a car, you will go to the mountain and fast for 40 days.
Ndivyo maana unapotaka kanisa, ukitaka kununua gari unaweza hata funga siku 40.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you want a good house, praise the Lord.
Unapotamani nyumba nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
You will go to the mountain and fast for 40 days.
Utaenda mlimani na ufunge siku 40.
Lord, give me a good home.
Mungu nipe nyumba nzuri.
Lord, you bless so and so with a good home.
Mungu unibariki fulani na fulani.
We hunger for wealth more than we hunger for God.
Tuna tamaa sana ya vitu vya ulimwengu kuliko vile tunatamaa na Mungu.
Brethren, if you want to give birth to revival,
Kama unataka kuwa wa kuzaa uvuvio, Mungu lazima awe wa kwanza
God must come first. The rest of the things come later.
na vitu vile vingine vije baadaye.
The kingdom of God requires haste.
Kwamba ufalme wa Mungu unatamani kuwa na haraka.
The last one we talked about is faith in God.
Tuliongea pia kuhusu imani ndani ya Mungu.
I don't want to expound on that one because I'll not have time to talk about what I wanted us to discuss now.
Sitaweza kuongea zaidi ya hiyo kwa sababu nitakosa muda wa kusema tulichokuwa nacho leo.
But I only want to say one thing.
Lakini nataka kusema kitu kimoja.
The just
Wenye haki wataishi kwa imani.
shall live by what? By faith. By faith.
Faith is a strong catalyst.
Kwamba imani ni kitu kizuri cha kuharakisha uvuvio.
But some of us, our progress has been crippled
Lakini wengine wetu, kuendelea kwetu kumesimamishwa kwa sababu ya kukosa imani.
by unbelief. Our progress has been crippled
Kusonga kwetu mbele kumelemazwa na shaka.
by doubt. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May we be like that man who told Jesus,
Na situwe kama huyo mtu aliyemwambia Yesu kwamba Yesu, mimi naamini.
"Jesus, I believe." But he realized his faith was mixed.
Lakini akaona imani yake ni kama inatashwishwi.
So he told Jesus, "Help my unbelief."
Akamwambia Yesu, lakini saidia kutoamini kwangu.
Today we are casting out doubts.
Siku hizi tunaondoa kuwa na shaka.
Today we are casting our unbelief.
Leo tutaweka chini kutoamini.
And we are telling God, you can be trusted.
Na tutamwambia Mungu, unaweza aminika.
So we trust you.
Kwa hivyo tunakuamini.
Our faith is not in man.
Imani yetu sio kwa mwanadamu.
Our faith is in God.
Imani yetu ni kwa Mungu.
You know, I'm surprised how much we trust God. We trust man.
Unajua, ninashangazwa vile tunamwamini mwanadamu.
Let me not go there.
Nisiende huko.
The next catalyst is prayer and fasting.
Jambo hilo lingine ni kuomba na kufunga.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And I was asking myself, God, in this church, myself, I have taught severally about prayer and fasting.
Nilikuwa najiuliza, Mungu, katika kanisa hili mimi nimezungumzia sana kuhusu kuomba na kufunga.
Do you still want us to debate about this?
Bado unataka tuwe na mjadala kuhusu jambo hili?
Do you still want me to talk about this?
Kwamba unataka bado nizungumzie hili?
But even in the days of the old, there has never been revival that has never been born in the place of prayer.
Lakini hata siku za zama hakujawahi kuwa na uvuvio kwamba haikuzaliwa katika maombi.
Revival is only born in the secret place.
Kwamba uvuvio lazima uzaliwe katika mambo fiche kwa maombi.
Before the Azusa Street revival went to Azusa Street,
Kabla Azusa kule barabara ya Azusa kulikuwa na uvuvio.
there was revival in someone's prayer closet.
Kulikuwa na uvuvio ndani ya maombi.
There were men and women who were laboring in their prayer closets.
Kuna wanaume na wanawake ambao walikuwa wanakaa pahali pa siri kuomba sana.
Praise the name of the Lord. And their prayers was not asking bread, was not asking for food, was not asking for houses.
Na maombi yao haikuwa ya kuuliza mkate, haikuwa ya kuuliza chakula, hawakuwa wanauliza manyumba.
Their prayers were simple.
Maombi yao yalikuwa rahisi.
Lord, would you revive us again?
Mungu, utatuvuvia uvuvio tena.
Lord, would you draw us to a fellowship with you?
Mungu, utatuweka katika ushirika na wewe.
Lord, would this church experience your power?
Mungu, kanisa hili litapata nguvu zako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Prayer and fasting.
Kuomba na kufunga.
And when Jesus was teaching them in the book of Luke chapter number 18 from verse 1,
Na Yesu alipokuwa akiwasomesha katika Luka 18:1,
he was fond of speaking to them in parables because they were hard of hearing and because their hearts were hardened.
alipenda sana kuwaongea katika mafumbo, kwa sababu hapo anaelewa na kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu.
And so he said to them and spoke to them in this parable.
Na kwa hivyo akaongea naona akawaambia,
And this parable was meant to describe something.
na fumbo hili lilikuwa ya kueleza kitu
That men ought always to pray and not lose heart.
kwamba wanadamu wanastahili wakati wote kuomba na bila kukosa moyo.
Give us Luke chapter 18 verse 1.
Tupe Luka 18
That men ought always to pray.
kwamba wanadamu wanastahili siku zote waombe.
I am not a grammar teacher.
Mimi si mwalimu wa lugha.
I am a mathematics teacher.
Mimi ni mwalimu wa lugha.
But at least I can say, good, that men always.
Mimi ni mwalimu wa lugha. Wewe ni mwalimu wa hesabu. Wanadamu siku zote.
What is the meaning of the word always?
Inamaanisha nini siku zote?
It means we need to pray today, in the morning, in the afternoon, in the evening, at night, Always, all the time, every time.
Inamaanisha tunastahili kuongea leo, asubuhi, jioni na usiku. Na usiku kabisa. Siku zote. Siku zote, wakati wote, nyakati zote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell somebody, all the time, every time.
Mwambie mtu siku zote, wakati wote, kila nyakati.
Praise the Lord.
Amen.
And if you look at the Old Testament,
Na unapoangalia Agano la Kale,
most of the men who had a relationship with God
watu wengi waliokuwa na mahusiano mazuri na Mungu walikuwa watu wa maombi.
were men of prayer. Not to mention Abraham.
Unapoangalia Abrahamu,
He is the first man who decided to build altars.
ndiye mtu wa kwanza aliyeamua kutengeneza madhabahu.
Even the man that we say was not good, Jacob,
Hata Yakobo ambaye tulisema kwamba tunaona kama sio mzuri sana, akienda kwa Labani, alipokutana na uwezo wa Mungu, alijenga madhabahu pale Betheli.
on his way to Laban, when he met the Lord, he built an altar at Bethel. When he was coming back, don't talk about David, the man after God's own heart.
Alipokuwa anarudi tena, siongee kuhusu Daudi aliyekuwa mwenye kufuata moyo wa Mungu, kabla hajatimiza kitu alimuuliza Mungu.
Before he did anything, he inquired of the Lord. All the psalms that we sing today, all the psalms that we sing today, are they not the prayers that David made?
Zaburi zote tunazoimba leo sio maombi ya Daudi mambo.
So that tells us there is power in prayer and fasting.
Hiyo inakwambia kuna nguvu katika kuomba na kufunga.
I may not teach you the whole lesson, but we can be sure that prayer and fasting is an ingredient of revival.
Naweza kukosa kukufunza kila kitu, lakini tuna uhakika kwamba kuomba na kufunga kuna uwezo wa kuleta uvuvio.
Talk about Daniel, the man that interpreted dreams.
Angalia Danieli, mwanaume aliyekuwa anaweza kupeana maana za ndoto.
And on this particular day, the Bible says he was accustomed to prayer.
Na siku hii Biblia inasema alikuwa anaomba na kufunga,
The Jews were accustomed to praying 3 times a day.
kwamba Wayahudi walikuwa wameambiwa waombe siku tatu, walikuwa wanaomba mara tatu kwa siku.
I don't know how many times you pray in a day.
Sijui unaomba mara ngapi kwa siku.
Praise the name of the Lord. All I know is prayer is work.
Kile najua kwamba kuomba ni kazi, kuomba ni kazi, lakini inafanya kazi.
Tell somebody, prayer is work, but it works. If you thought prayer is not work,
Kama unajua,
if you think prayer is not work,
kama unadhani kuomba si kazi,
try prayerlessness,
jaribu kutoomba,
which apart from not giving results is a sin.
ambayo wacha hata kutopeana matokeo ni dhambi. Kutoomba, kutoomba ni dhambi.
Prayerlessness is a sin. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Daniel, for 21 days, waiting upon God, he did not eat choice food.
Danieli siku 21 akimngojea Bwana, hakuchagua kula chakula cha maana, hakujipaka mafuta mazuri.
He did not anoint himself with oil. And the Bible records that after 21 days, an angel appeared to him and told him, immediately you began to pray, the Lord released an answer, and I was sent to deliver it.
Na Biblia inasema baada ya siku 21 malaika akamtokea na akamwambia, ulipoanza kuomba tu Mungu alitumana na nilitumwa kuleta, lakini mfalme
But the king of Persia resisted me 21 days
alinizuia kwa siku 21.
unless Michael came.
Kama sio Michael alikuja,
So it means if Daniel stopped praying the first day,
inamaanisha kama Danieli angesimamisha kuomba siku ya kwanza,
even though God had released his results,
hata kama Mungu alikuwa amepeana majibu yake,
he would not have gotten it.
hangeweza kuipata.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How are you dealing with the king of Persia?
Unafanya nini na mfalme wa Uajemi?
Praise the Lord.
Amen.
And the question I've been asking myself, let us go back to the man whose son was unwell.
Na swali nimekuwa nikijiuliza, twende nyuma kule kwa ule mwanaume mtoto wake alikuwa mgonjwa, na baada ya kubadilishwa kwa Yesu,
And after the transfiguration, Jesus comes and finds the disciples.
Yesu anakuja kuwapata wafuasi wake,
And when Jesus heals this boy who was demon possessed, the disciples were mesmerized.
na anapomponya huyu kijana ambaye alikuwa amewekwa na ameshikwa na mapepo, kwamba wafuasi wake wakashangazwa, wakamuuliza Yesu kwa siri,
And they asked Jesus in secret, why were we not able to cast out this demon?
kwa nini sisi hatukuweza kumtoa pepo huyu?
And Jesus responds, this one, simunisaidie, this one,
Na Yesu akawaambia, kwa hili, kwa hii
this one
aina kama hii
does not unless by prayer and fasting.
haitoki ila kwa kuomba na kufunga.
Tell somebody, by prayer and fasting, demons are cast out.
Kwa kuomba na kufunga mapepo hutoka.
By prayer and fasting, revival is born.
Kwa kuomba na kufunga uvuvio unazaliwa.
By prayer and fasting, healing is experienced.
Kwa kuomba na kufunga uponyaji unapatikana.
By prayer and fasting, lives are lifted.
Kwa kuomba na kufunga maisha inainuliwa.
By prayer and fasting, walls are shaken.
Kwa kuomba na kufunga makuta kuta zinatingizwa.
Hallelujah.
Amen. Haleluya.
What is that that has been stubborn?
Hiyo ni nini ambayo imekuwa ngumu kwako?
We call them stubborn limitations.
Tunaziita vizuizi vilivyo na ugumu.
When the disciples were just about to experience revival,
Wafuasi wa Yesu walipokuwa wanatarajia kupata uvuvio,
the Bible records in the book of Acts chapter number 1 verse 14.
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume
1:14,
1:14
that they all continued with one accord in prayer and fasting.
kwamba waliendelea kwa pamoja kuomba na kufunga.
I remember last week we talked about the upper room.
Nakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia kuhusu chumba cha juu.
I pray that from this sermon,
Naomba kutoka katika ibada hii, katika neno hili, Bwana Yesu asifiwe.
praise the name of the Lord, every one of us here is going to have their upper room.
Kila mmoja wetu hapa atakuwa na nyumba, chumba chake cha juu.
It doesn't matter you're going to have your upper room in your kitchen.
Haijalishi kwamba itakuwa katika nyumba yako ya kupika.
It doesn't matter whether it is going to be in your bedroom.
Haijalishi kwamba itakuwa katika chumba chako cha malazi.
It doesn't matter whether it is going to be in your sitting room.
Haijalishi kama itakuwa katika mahali pa sebuleni, lakini najua
But I know revivals are born in the upper room.
uvuvio unazaliwa katika chumba cha juu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Our secret place.
Mahali petu pasiri.
Some of us, because of the challenges and the worries of life,
Wengine wetu kwa sababu ya shida za dunia hii na masumbuko yake tumeacha mahali petu pa juu.
we left our secret place. And when we left our secret place, all we have been doing is complaining.
Na tulipoacha mahali petu pasiri, kile tumekuwa tukifanya kulalamika.
Oh, we have been complaining.
Tumekuwa tukilalamika.
We have been complaining.
Tumekuwa tukilalamika.
How can we operate
Tutafanya namna gani?
in the heavenly economy
Tutafanya kazi namna gani katika uchumi wa kimbingu
if we are operating in the physical realm?
kama tunatembea
How can we experience the third heaven that Paul happened to get there
katika umwili? Tutawezaje kufikia katika mbingu la tatu
if we left our secret place?
kama tulitoka katika mahali petu pasiri?
How will we not sing the songs of the heathen of how the economy is hard
Tutakosaje kuimba nyimbo za wenye dunia vile economy imeharibika kama sisi tuliacha mahali petu pasiri?
if we left our secret place? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How are we not going to injure one another?
Tutakosaje kuumizana
Even here in church, when we left our secret place?
hata hapa kanisani kama tuliacha chumba chetu cha siri?
How can we be dead to self
Tutakuwaje tumekufa ndani ya mwili wetu
if we left our secret place?
na sisi tulitoka mahali petu pa siri?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have allowed distractions and distractions
Tumekubalia uharibifu
to ruin our fellowship with God.
uweze kuharibu uhusiano wetu na Mungu, kwamba tumeachana sana.
We are too distracted. Tell someone you're too distracted to hear God. Mwambie, tell somebody you are too distracted to hear God.
Mwambie kwamba umetolewa mawazo yako katika kumwabudu Mungu.
You know, the disciples understood and they were very careful.
Unajua wafuasi wa Yesu walielewa sana
When the Hellenist women, when the Hellenized Jews, or the Jews that had come with a mix of the Romans and the Greeks,
kwamba wale Wayahudi walikuwa wamechanganyika na makabila zingine.
so they came to complain to the disciples that our women
Walikuja kulalamika kwa wafuasi wa Yesu kwamba wanawake wetu
are not getting a fair share.
hawapati haki ya mgao, kwamba wanawake wetu hawapati haki ya mgao.
Our widows are not being given a good portion. And so the disciples asked,
Na sasa wanafunzi wa Yesu wakauliza kwamba tutaacha neno, tuache mahali petu pa siri na tuweze kwenda kugawanya chakula katika meza.
should we leave the word? Should we leave our place of prayer and come and serve tables? Some of us are serving tables when we should be praying.
Wengine wetu tunagawanya katika meza wakati tunastahili kuwa tukiomba.
And you know, when you're serving tables, you're still working.
Na unajua wakati unagawanya chakula kwa meza bado unafanya kazi.
So you are justified.
Kwa hivyo wewe uko na umepewa haki kwamba niko kazi, kama vile Martha alikuwa na haki ya kuuliza.
Just like Martha was justified. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, Martha was justified. She was serving Jesus.
Unajua Martha alikuwa na haki kwamba anamtumikia Yesu.
So even the apostles would have been justified. Like, we need this food to be given well.
Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na haki ya kutamani kwamba chakula hiki kigawanywe vizuri,
But the disciples were wise.
lakini walikuwa na hekima kwamba walisema
They said, choose 7 men from your midst, the deacons.
kwamba chagueni wengine kati yenu, wale wanaume saba
The 7 men. They will be in charge of tables.
watakuwa wanaweza kugawanya chakula, lakini kwa sisi, lakini sisi
But as for us, we are fully dedicated.
tuko kabisa ndani.
Hey, praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord give us wisdom to know when to serve tables and when to be in our secret place.
Mungu atupe hekima tujue mahali tunastahili kutumika na wakati tunastahili kuwa katika maombi.
To know the time to go and look for bread.
Tujue siku ya kwenda kutafuta mkate,
To know the time to go and look for houses.
siku ya kwenda kutafuta manyumba,
To know the time to go and buy good cars.
siku ya kwenda kununua magari mazuri.
May the Lord give us wisdom to discern the seasons.
Mungu atupe hekima tuweze kujua majira.
May the Lord give us wisdom to know when to be in our secret place.
Mungu atupe hekima kujua lini tuwe katika mahali petu pa siri,
Lest we miss our season of divine visitation.
ila tutaweza kukosa wakati wa kutembelewa kwetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm asking God to help me.
Namuuliza Mungu tu anisaidie.
Because I know you can be busy serving,
Najua unaweza kuwa uko una kazi nyingi ya kutumika,
especially us who serve in the church.
na sana sana wale sisi tunatumika katika kanisa, na unasikia kwamba unafanya kinachostahili,
And we feel we are doing the right thing. And I have also realized
lakini nimekuja kujua kwamba
that my secret place determines my effectiveness here.
mahali pangu pa siri huwa panasababisha kazi yangu vile itakuwa kanisani.
There was one very prominent man in Nigeria,
Kulikuwa mtu fulani wa kujulikana sana tajika pale Nigeria,
and he was influential
na alikuwa mtu ambaye alikuwa tajika katika huduma.
in ministry. Praise the Lord.
Amen.
And some men came seeking him.
Na watu wakakuja kumtafuta,
But it was his hour of prayer.
lakini ilikuwa wakati wake wa maombi,
It was his tradition,
na ilikuwa tamaduni yake,
and nothing would stop him from praying.
na hakuna kitu kimtoa katika maombi.
And so he lingered in the place of prayer.
Kwa hivyo akakaa pale ndani ya maombi,
And the daughter was worried that these men started pacing up and down, saying they want to leave.
na msichana wake akawa ana shida sana because wale wanaume wanasema sasa wamechoka kumngojea, na walikuwa wanakasirika.
And the men were getting angry. And so the daughter went and knocked the door.
Na msichana akaenda kwa baba yake akagonga mlango,
And this time she decided, I'm not leaving.
na akasema sasa sitatoka, na akaendelea kugonga,
And so she kept knocking. But the father never left his place of prayer until his time was over.
lakini baba yake hakutoka kwa nyumba hiyo mpaka wakati wake ukaisha.
And so the daughter came running when the father opened the door.
Na msichana wake akamuuliza baba yake alipotoka,
"Daddy, are you not afraid that these people would leave?"
baba yangu, hauogopi hao watu wataenda?
He told her, "You see what I'm doing is what brought those men.
Akamwambia, unaona kile ninafanya ni kile kiliwaleta, ndicho kiliwaleta.
If I stopped doing what I was doing, you will never see those men here again."
Kama nilisimamisha kufanya kile nilikuwa nafanya, haungewaona hapa siku nyingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
We want to please everyone else, but not God.
Tunatamani sana kufurahisha watu wengine, lakini sio Mungu.
How many times have you compromised your place of prayer because of a friend or a call or something?
Ni mara ngapi umesimamisha maombi yako kwa sababu ya rafiki ama kwa sababu ya jambo?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And sometimes, I am also employed and I've been employed.
Na wakati mwingi nimeajiriwa na nimeajiriwa.
Most of the times, when we are called for an emergency at our workplace, we never question.
Nyakati nyingi tunapoitwa kwa haraka sana kazini kwetu, hatuulizi maswali, tunakimbia huko,
We run to work because our employers have threatened us that if you do not come, we will fire you.
kwa sababu mwajiri wetu ametutahadharisha kwamba tusipoenda tutafutwa kazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
And you know there are so many people out there looking for a job.
Na unajua kuna watu wengi watatafuta hiyo kazi yako,
But how do we take our place of prayer?
lakini mahali petu pa maombi tunapachukuliaje?
Ask someone, how do you take your prayer closet?
Uliza rafiki yako, unachukuliaje mahali pako pa maombi?
How do you take your prayer time? If at all you even have that prayer time.
Mambo nyakati zako za maombi unazichukuliaje kama unazo?
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Most of us, we take God casually.
Wengi wetu tunachukua Mungu kwa ukawaida, na nitakapomchukua Mungu kwa ukawaida, na yeye anakuja kwa ukawaida.
And so if I take God casually, he also comes casually. Si ndio? If you think by remaining in your prayer closet, you would be fired for not attending to an emergency in your job.
Kama unafikiria kwamba ukikaa mahali pako pa maombi utafutwa kwa sababu hujaenda kuhudumia ile jambo la dharura kazini, Bwana Yesu asifiwe,
Praise the name of the Lord. It means you're ready to trade God for work.
inamaanisha uko tayari kubadilisha Mungu na kazi.
And you know God is so just.
Na unajua Mungu ni mwenye haki, anaacha ukae.
He lets you remain. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He says, kaa hapo.
Anasema kaa hapo.
Hallelujah.
Amen.
But if you stand and say, I am standing for God, it doesn't matter what my employer says.
Lakini utakaposimama na useme ninasimama kwa ajili ya Mungu, haijalishi mwajiri wangu anasema nini,
It doesn't matter whether I am going to be fired.
haijalishi kama nitafutwa ama sitafutwa, huu ndio wakati wangu wa kuwa katika maombi,
This is my time to be in the presence of God. And I am not going to trade it for anything else.
na sitaubadilisha na chochote.
If there is anything that God honors, it is that sacrifice.
Kama kuna kitu Mungu heshimu ni kujitolea huko.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Philippians chapter number 4, verse 6 to 7.
Wafilipi 4:6 mpaka 7.
Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God.
Usitayarike kwa jambo lolote, lakini kwa kila kitu, kwa kuomba na kwa kushukuru. Wacha mahitaji yako akajulikane kwa Mungu.
And I want to finish with the book of James chapter number 5,
Nataka kumaliza na Yakobo 5 kutoka 13.
from verse 13. The Bible says, is anyone among you suffering?
Biblia inasema kuna mmoja wenu anataabika.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Let him, let him.
Wacha na aombe.
Is anyone among you suffering? Let him.
Kuna mmoja wenu anataabika, na aombe, na aombe.
I cannot hear you. Let him. Ask someone, are you suffering?
Are you suffering? Muulize unataabika.
Ask somebody, are you suffering?
Muulize aliye karibu nawe, wewe unataabika? Una taabu zako?
Akisema ndio, mwambie nini?
Akisema ndiyo, mwambie basi omba.
Is anyone cheerful?
Kuna mtu amefurahi,
Let him sing psalms.
aimbe nyimbo za Zaburi.
14.
14.
Is anyone among you sick?
Kuna mmoja wenu aliye mgonjwa,
Let him call for the elders of the church and let them, let them,
na waite wazee wa kanisa na wakamuombee, wakamuombee.
let them pray over him.
Yes.
Because of time, you can give us 16.
Tupe 16.
Confess your trespass to one another and pray for one another. Do what for one another?
Confess and pray.
Do what for one another?
Utubu na uweze kuombeana.
Now, I want us to read the effective, that one. Together, let us go. The effective, fervent prayer of a who?
Of a righteous man availeth much.
Righteous man availeth much. Again, the effective, fervent prayer of a righteous man avails
Of a righteous man much.
Now, we talked about English. Much.
Tuliongea kuhusu Kizungu.
What I know about much is not little.
Kile najua kuhusu much si kidogo, si kidogo, ni kidogo.
Is it little? The availeth what? So if you have little,
Inazaa sana. Kama uko na kichache, inamaanisha
it means you are not praying.
hauombi.
And if you are praying, you are praying a little.
Na kama unaomba, unaomba kidogo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The effective, fervent. I don't know how to explain the word fervent.
Tunaweza soma kwa Kiswahili.
Please try. Something fervent. And thank you, because don't even read. It gives us an example. Just go to verse 17. We see an example of an effective, fervent prayer.
Twende 17.
See, this is an example. Elijah was a man with a nature like ours. Tell somebody, Elijah was a man like you.
Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe.
And he prayed earnestly that it would not rain.
Na
And it did not rain on the land for 3 years and 6 months.
aliomba kwamba kusiweze kunyesha.
Elijah was a man like me, with flesh and blood.
Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi na mwili na nyama na damu.
The same man who was running away from Jezebel.
Ule mwanaume tu alikuwa anatoroka akiogopa Yezebeli, aliyekuwa anamwambia Mungu, sasa nimeogopa, niko tayari kufa, wacha nife.
The same man who was telling God, now I am ready to die. Now let me die. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He was a man like me.
Alikuwa mwanadamu kama mimi, lakini alifanya nini?
But he did what? Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us stand up.
Tusimame.
Our time is well spent.
Wakati wetu umekwenda sana.
The second last catalyst
Kitu cha mwisho, cha pili kutoka mwisho,
is studying the word of God.
ni kusoma neno la Bwana.
And as we said last time, the word of God, please don't go out.
Na tuliposema Jumapili iliyoisha, neno la Mungu,
If you can, please don't go out.
neno la Bwana
It's active and alive.
inafanya kazi na iko uhai.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God is active and alive.
Neno la Bwana iko hai,
The word of God informs our prayers.
iko hai na inafanya kazi.
The word of God informs our prayers.
Kwamba neno la Mungu ndiye huelekeza maombi yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The word of God is full of examples. Full of examples.
Kwamba iko na hali nyingi, mifano mingi
Mifano of men and women who went through difficult situations.
ya wanaume na wanawake waliopitia mambo magumu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And it gives us examples that are you barren?
Inatupea mifano mingi Kwamba wewe huna mtoto, kwamba Mungu wa Hana ana uwezo wa kufungua tumbo lako.
The God of Hannah is able to open up your womb. Are you facing a near-death situation?
Uko karibu kufa, kwamba Mungu wa Daudi aliyemwokoa, Mungu wa Danieli,
The God of David, who saved him, the God of Daniel, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego is able to lift you from the fiery furnace.
Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ana uwezo wa kutoa katika moto.
Are you in prison?
Uko jela, Mungu wa Yusufu
The God of Joseph is not just able to get you out of prison, but he is able to make you the second in command.
ana uwezo wa kukutoa na pia kukufanya mkuu.
The Bible says more than 100 times, whatever is impossible with God is possible with man.
Biblia inasema zaidi ya mara 100 kwamba chochote ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Whatever is impossible with God, whatever is impossible with man is possible with God.
With man. Yes. Yes.
Thank you.
Chochote kilichowezekana kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
What is it that God cannot do
Ni nini hicho Mungu hawezi fanya
in your life?
ndani ya maisha yako?
What is that that has made you to feel like God is so small in your eyes?
Ni nini hicho kinaonekana kinaonyesha Mungu akiwa mdogo sana katika macho yako?
God told Joshua, I am going with you.
Mungu alimwambia Joshua kwamba nitakwenda na wewe, usiogope,
Do not be afraid. Do not be discouraged. So this God that is promising us revival is able to revive us.
usivunjike moyo. Mungu huyo ambaye anatuahidi uvuvio ana uwezo wa kutufanya hivyo.
This God that is promising us progress is able to carry us through the progress.
Mungu huyu anayetuahidi kuendelea ana uwezo wa kutupeleka ndani ya kuendelea.
Brethren, we need to trust Him.
Ndugu zangu, tunahitaji kumwamini Mungu kwamba kazi za Roho Mtakatifu
The workings of the Holy Spirit, which is the last thing, but I'll not talk about it.
ni kitu cha mwisho ambacho sitazungumzia.
Praise the Lord.
Amen.
The power of the Holy Spirit is able to carry us through.
Nguvu za Roho Mtakatifu ina uwezo wa kutubeba.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
May the Lord revive us.
Mungu na atuvuvie.
Our time is so, so spent.
Wakati wetu umekwenda sana
And you know we still have to take the offering.
na tunahitaji kuchukua sadaka.
But I want you to just take a minute before the Lord.
Lakini nataka tuchukue dakika moja.
Tell him, Lord, teach me how to pray.
Mwambie Bwana, nisomeshe, nifunze jinsi ya kuomba, nifunze vile ya kufunga.
Teach me how to fast. I know I have fasted many days.
Ninajua nimefunga siku nyingi, ninajua nimeomba siku nyingi,
I know I have prayed many days. But the prayers I want to do, the fasting I want to do is different.
lakini maombi ninayotamani kufanya, kufunga nakotamani kufanya ni tofauti.
Because this time I'll not come to ask for things.
Kwa hivyo siku hii sitakuja tu kuomba vitu,
I'll ask for fellowship.
nitauliza uhusiano, nitataka kusikia sauti yako,
I will want to hear your voice. I will want my life to be changed.
ninataka kubadilishwa,
I will want you to melt the heart that is of stone.
ningetaka uishe maisha ya moyo wangu wa mawe.
I want you to remove anything in me that is not yours.
Ningetaka utotoe chochote kisicho chako ndani yangu.
Oh, talk to the Lord.
Hallelujah.
Just talk to him.
Hallelujah. Muongeleshe Bwana.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
Unifanye kuwa kama
Unifinyange.
nifinyange,
Oh Lord, mwambie afinyange moyo wako.
nifinyange, unifanye kuwa kama
Nifinyange.
nifinyange, nifinyange,
Resatana mashakatana mazie.
unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Mungu.
I wouldn't want to extend beyond that point,
Singetaka kuendelea zaidi ya hapo.
but I want to give you a few instructions.
Nataka kupea maelekezo fulani.
Number one,
Jambo la kwanza,
in the course of this week,
wiki hii
just get one day,
chukua tu siku moja, siku moja tu,
just one, the most appropriate for you.
siku yote ile nzuri sana kwako kufanya hivyo.
Just pray and fast.
Uombe tu na ufunge.
Whatever fast is appropriate for you.
Kuomba na kufunga kokote utakakochagua.
We are graced differently.
Tunaneemishwa tofauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So whatever fast suits you.
Kwa hivyo kufunga kokote kutakako Kutosheleza.
I would desire we do from 6 to 6.
Ningetamani sana tufanye kutoka saa 12 mpaka saa 12,
But do as the Lord will help you.
lakini wewe kafanye vile Mungu atakavyokuelekeza.
And on that day that you will pray and fast,
Na siku hiyo ambayo utaichagua kuomba na kufunga,
don't ask for any material thing.
usimuulize Mungu chochote cha kuonekana kwa macho.
Don't go to the Lord with a list of the things that you need.
Usiende na mpangilio wa mambo ambayo unatamani.
Go to the Lord and tell him, I am here to hear your voice.
Enda mbele za Mungu na ukamwambie, niko hapa kusikia sauti yako.
I am here that you will minister to me.
Niko hapa ili ukanihudumie.
I am here that you will search my heart.
Niko hapa ili ukautafute moyo wangu.
Anything that is not of me,
Kile chochote ambacho sio chako, kitoe.
expose it. And after that, just get a moment to worship him.
Na baada ya hiyo, pata nafasi ya kumwabudu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 2,
Nambari ya pili,
ask the Lord
muulize Mungu
what he created you for.
alichokuumbia wewe kukifanya.
What is your part in revival?
Kazi yako katika uvuvio ni nini?
What is your part in his kingdom?
Kazi yako katika ufalme wake ni nini?
And whatever he tells you is your portion in the kingdom.
Na chochote atakacho kukuzungumzia katika ni portion yako katika ufalme,
Do it faithfully.
ifanye kwa haki na kwa uaminifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 3,
Jambo la tatu,
on that Sunday, next Sunday,
Jumapili ijayo,
I don't want to say it's a seed, it's not a seed, it's not a special offering.
sitaki kusema ni nini na ama ni nini.
It's not a seed, it's not a special offering.
Sio mbegu,
It's a normal offering.
sio toleo, lakini ni sadaka ya kawaida.
It's a normal offering. But that offering is going to be symbolic.
Lakini sadaka hiyo iwe ya kimfano.
It's going to be symbolic.
Iwe ya kimfano.
Prepare it in advance.
Uitayarishe mapema na umwambie Bwana,
And tell the Lord, I am ready to serve you.
niko tayari kukutumikia mimi
Myself and all that you have given me.
na chochote ambacho umenipea.
And help me to be a faithful steward
Na nisaidie niwe mfanyikazi mwaminifu kati wa mambo wa vyote nilivyo navyo ulivyonibariki navyo.
of the resources that you have given me. And that God, I will faithfully give,
Na hewe Mungu, kwamba mimi nitaendelea kuwa mwaminifu kutoa, sio kwa sababu ya mwanadamu, lakini kwa sababu ya ufalme wako.
not for man, but for your kingdom. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So those are the three things.
Hayo ndio mambo matatu.
On Sunday, I know we have a worship service.
Jumapili najua kuna ibada ya kuabudu.
But I know we cannot lack 15 minutes, Bishop.
Lakini naamini hatuwezi kosa dakika 15.
15 minutes
Dakika 15
for the Holy Spirit's power to reign in this place and revive us.
kupea Roho Mtakatifu nafasi ya kutawala mahali hapa.
Praise the Lord.
Amen.
So just take 30 seconds and tell God, help me to obey you. Just that. Tell him, Lord, and I pray that whatever the Holy Spirit puts in your heart,
Kwa dakika mwambie Mungu, nisaidie nikaweze kukutii. Nisaidie. Na naamini kwamba chochote Roho Mtakatifu ataweka ndani ya moyo wako,
I pray that he quickens our ears to hear
naomba kwamba ataweze kutayarisha mawazo yetu na masikio yetu na roho zetu kaweze kuelewa, kusikia na ili tukaweze kukosa anachotamani sisi kufanya ndani yetu.
and our spirits to understand, so that we will not miss what he desires to do. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Ay, ay,